Mimi naitwa Eselina Bibuka, kama alivyonitambulisha kiongozi mkubwa huyu. Naitwa Eselina Bibuka, lakini ni mke wa mchungaji mmoja anaitwa Heri Kuyenga wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Niliingia humu ndani nikiwa ninaumwa. Tena nilitafuta mwaka mzima, mimi nikawa nasema ni Freemason, naomba. Sio kidogo, ni kwa sababu hatuna muda ningewaeleza. Aliniona Mr. Joseph Ndomadora nikiwa natafuta uhamisho, natoka Moi kuelekea wilayani kule halmashauri jiji kule. Kwa hiyo nikawa nashindwa namna ya kukaa na hangaika, kumbe yeye yuko hapo njiani ananiona, pole mama, ni nini? Nikamweleza. Na kweli naumwa, sio kwamba naigiza, naumwa, nashindwa kukaa, nashindwa kusimama, yani nilikuwa nimeshindwa pozi lote. Ndio akaniambia, lakini sisi tuna dawa, akanipa kikaratasi. Mnawajua GNLD. Mimi nimefundisha Tabora Girls. Kwa hiyo mkuu wangu wa shule alikuwa ni mwanachama wa GNLD. Vitu alivyokuwa anavifanya mimi nilikuwa sivielewi elewi. Kwa hiyo nikajua ni haya haya, nikaliweka mfukoni, lakini nikalichana chana, nikasahau kama nimempa namba. Kwa hiyo akaendelea kunifuatilia, nikamblock. Siku nyingine nikashangaa amenipigia na namba nyingine ambayo sikumpa. Hapo ndio aliongeza wasiwasi zaidi. Nikasema atajuaje? Nikarudia nikamblock tena, akatumia tena namba nyingine za tayari. Hapa tayari nimeshaingizwa kwenye Freemason. Nilikuwa na maombi, sio utani. Na hapo kumbuka silali. Silali kwenye kitanda, nalala kwenye kigodoro kidogo, vile vigodoro vya chini, nishafanya mazoezi. Niseme tu kwamba kilichonisababisha kwanza niwe na hiyo shida ya uti wa mgongo, mnaikumbuka wale wakubwa wakubwa, mtakumbuka kulitokea ajali ya Dodoma. Mnakumbuka eh? Ya mwaka 2002 mwezi wa 6 tarehe 24. Ilikuwa saa 4 kasoro dakika 20. Wakati treni behewa zinatua sasa chini, wakuwepo wanaishi, wakufa wanakufa. Kwa hiyo mimi nikawa miongoni mwa watu walionusurika. Niliumwa miaka miwili pamoja na binti yangu anaitwa Harriet Heri Kuyenga. Basi tukaugua, yeye alinyonyoka nywele za kichwani, lakini baada ya mwezi tu zilikuwa zisharudi. Ndio kitu cha ajabu, alikuwa na miaka 2 na miezi 7. Basi kwa kifupi niliugua kama miaka miwili na mguu ilikuwa ukatwe, huu mguu hapa, kwa sababu ulikuwa umepondeka. Na nilikuwa na maumivu makali mgongoni, nilikuwa sielewi ni nini. Kila ninapoenda hospitali wanapiga x-ray wanasema niko sawa, sina shida yoyote. Sasa nimefikia umri wa miaka karibia 50, ndio siku moja natoka bafuni nikashangaa tu siwezi kutembea. Nataka kuanguka na ninaishi peke yangu. Basi mtu mmoja akanisaidia, nikaingia ndani, siwezi kukaa. Siwezi kusimama, siwezi kukaa. Basi kwa kifupi tu nilifanya massaging. Kuna mtu alikuwa ananifanyia massaging kwa miezi 3 nikaweza kuja huku Dar es Salaam. Kwa sababu nilikuwa bado naishi Arusha. Kwa hiyo tulipokutana na Joseph, mimi nilikuwa nakuja kufuatilia uhamisho wakati ule baba mwenda zake amekatalia nini uhamisho. Mimi nakuja kubembeleza ili angalau waniruhusu mimi, lakini baadaye basi nilipewa ruhusa. Sasa niseme kilichotokea. Mwaka mzima huyu jamaa anapiga simu maskini. Baadaye ndiye akaja kujieleza, unajua mimi nasali kwenye kanisa ambalo Pastor Kuyenga anahudumu. Maskini. Ndio nikasema kumbe maskini sio Freemason. Lakini bado nikasema si hata umumu wamo. Wapi? Nikasema wapi? Sio. Bado nilikuwa na roho ngumu. Lakini kilichotokea ni hiki. Siku moja kuna dada mmoja naye alikuwa mwanachama hapa, anaitwa Seriva Tafisa. Alikuwa anasoma masters hapo University of Dar es Salaam. Akaniuliza, tumemaliza kufanya ibada, akaniuliza aliyekupigia simu ni nani? Nikamwambia ni kijana mmoja yeye ananisumbua sumbua, mimi nishamwambia, mimi nishajua tu hili ni pepo hili. Akaniangalia, yeye sio msemaji wale mnaomfahamu. Akaniuliza, madam, hivi unakumbuka ulivyokuwa unapata shida kule nyuma eh? Unaikumbuka ile shida? Maana ilikuwa nikikosea kugeuka, wale waliouma migongo wanajua ukikosea kugeuka ni siku nzima, utalia machozi yataisha, utatoka jasho itabaki kama vumbi la chumvi. Kwa hiyo hamna kulala. Na machozi na kulia kunaisha. Lakini kama haitoshi kila kitu ni hapo hapo. Yaani kinakuja tu. Yaani yeye unakubali anaisha, sijui naeleweka. Sijui kama mtete ilimtokea, lakini mimi ilikuwa inanitokea mara kwa mara tu, maumivu yakiwa makali sana. Kwa hiyo akaniuliza, unaifurahia ile hali? Unataka urudi kule kule? Nikasema siwezi kurudi, Mungu atanisaidia. Mimi siwezi kujiingiza mahali. Yaani naongea kwa ushujaa. Yaani kama vile namkemea na yeye.
Baadaye nikatoa sababu, kwanza hata sina hela. Wewe hujui kama nimeshatumia hela nyingi sana. Miaka 5 mimi nakuja kila siku nikamkaribia, akasema sasa iko hivi. Mimi wakati ule tuko makumbusho kule, akasema mimi nitatoa nauli. Naomba nikusindikize. Twende tukaone. Wewe kwanza ni msomi, alafu mbili wewe ni mke wa mchungaji. Halafu sasa hivi tumetoka kwenye ibada. Huyu mtu umesema amekuita mwaka mzima na wewe umeridhika tu. Mimi naomba twende. Nikamwambia hata nikienda kwanza sina hela ya kununua dawa. Mimi nitaenda kufanya nini sasa? Haya, nimesema hivi, twende. Wale wanaomfahamu mnamfahamu. Anaongea taratibu tu. Ikafika mpaka saa 6 nimekataa kwenda. Lakini basi baadaye nikaona lakini huyu madam ngoja tu nimkubalie. Na ni rafiki yangu tumekuwa naye Arusha huko miaka 7. Sasa nikasema ngoja twende. Tukaenda, akanilipia nauli maskini. Wakati mimi ndio mwajiriwa, yeye ni nani? Ni mwanachuo. Kumbuka yeye anafanya kazi kwa kanisa. Kwa hiyo ukienda chuo ufanyi kazi tena. Kwa hiyo hana anacholipwa. Ila yeye ndio ananilipia kwa hela ambayo anaombaomba. Na anakaa kwangu kwa sababu amekosa pesa ya kulipia nyumba. Basi kwa kifupi tu, yani nilipofika pale nikakuta jamaa huyo anatoa nondo za kiuhakika. Nikasema, hivi kumbe kitu ni chenyewe. Kumbe si ajabu mwaka mzima ningekuwa nishapona na ningeshapata na hela. Kwa maelezo haya nikamwambia madam, mimi naomba niombe msamaha tu kwa kweli. Nikatoka wenye neno nikanyosha mkono kwanza, hakusema mwenye neno, nikanyosha mkono, naomba niombe msamaha. Nikamwambia Mr. Joseph, naomba nikuombe msamaha, nilikuwa nakufikiria hivi na hivi na hivi, lakini kuanzia leo najiunga. Machozi yananitoka. Yako yananitoka. Lakini sasa najiunga, jiulize kwenye akaunti na shilingi 70,000. Sasa najiungaje? Wakati ule kifurushi cha chini nadhani ilikuwa cha kati ilikuwa 146,000. Hapa The Game Changers kuna mambo hapa. Kwa hiyo nikasema sasa 70 nitaipata wapi? Mtu mmoja akajitolea akanipa. Kwa hiyo nikaanza kujiunga, nikala. Bado sina imani bado. Nikasema hata nikipata hasara aka ni kadogo, hata siwezi kuumia. Kwa hiyo nitatumia hata isiponitibu sitaumia sana. Pamoja na kwamba nimesikia kitu kinachoendelea bado nikakosa imani. Na najua kuna watu humu ndani hawana imani pamoja na kwamba wamejiunga. Wako ndani watu ambao hawana imani. Basi nikatumia. Nikaanza kutumia siku ya kumbuka nilikuwa hata kimkoba kama hicho, kipochi kama hicho, ilikuwa mzigo kwangu. Ilikuwa mzigo kwangu. Hata kugeuka mimi nilikuwa nageuka hivi hivi hivi. Lakini nikashangaa siku ya 7 naweza kugeuka hivi. Sasa kumetokea nini? Sijasikia maumivu yoyote. Ni nini kilichotokea? Anyway, kwa kifupi, baada ya siku 14 nilikuwa naweza kuinama, nilikuwa naweza kugeuka. Nikasema hii ni dawa. Kwa sababu nimeshakunywa dawa labda hata ndoo 3 inawezekana. Kwa miaka 5 hapo Moi, wao wananitishia tu operation. Mimi nikiona watu wa operation ndio wako hoi zaidi. Naona hapana. Namwambia dokta anani, lakini nawajua ninyi, huwa mna msimamo sana, sio nani, anaongea maneno ya yani yale ya kukashifu kuonesha kwamba ninadharau. Nikamwambia hapana dokta, nipe muda kwanza. Nipe tu dawa zingine za kupaka, zingine za kumeza, zingine kwa ajili ya kurelease mishipa. Kwa kweli niseme ukweli, namshukuru sana Mr. Joseph Ndobandola. Pamoja na kwamba muda umeisha, lakini mimi ni mwajiriwa ambaye nilikuwa na madeni kufa mtu. Benki tu nilikuwa na deni milioni 21. Upo eh? Maana nilikuwa nafanya biashara ambazo hazinilipi. Haya, nilienda kusoma kisomo cha watu wazima. Na hapo nilikuwa na dawa milioni 12. Hebu ziko ngapi hapo? Mwanamke mimi. Upo eh? Mwanamke. Lakini nakwambia hivi, tangu nilipoingia BF Suma sijajuta. Sina deni hata. Jamani, pigeni makofi kwa ajili ya BF Suma. Piga makofi kwa ajili ya BF Suma. Kwa hiyo sina deni na nakula vizuri, naishi vizuri. Nimewashirikisha watu wengi. Najua kuna watu wako humu ndani ambao nimewashirikisha. Sasa kuanzia leo umesikia story yangu, lakini umesikia na story za watu wengine. Tufanye kazi basi. Na wewe usafiri, mimi mzee hivi nasafiri, na wewe usafiri, ujishtukie.